Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Safi kabisa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Pendeza kweli kweli.
Alhamdulillah.
Tajiri Mtu Mahiri anasema leo anakwenda kuufunga mwezi wa 9, anakwenda kuimaliza Septemba. Una lipi la kuzungumza kama mshereheshaji wa shughuli hii?
Hadija Mtu Mahiri sio mtu wa mchezo mchezo. Nikikwambia Mtu Mahiri, Mtu Mahiri haswa. Anajua nini maana ya neno Mtu Mahiri. Akiingia anaingia mazima, sio shida zake. Huyo ni tajiri ambaye hajawahi kufulia, tajiri ambaye hajawahi kuchuja. Unajua wanawake wafupi wana hela.
Hatari sana.
Tari, unaambiwa kuna watu wana hela humu ndani leo. Ukiachana na Hadija Mtu Mahiri kuna mtu anaitwa Zubeda. Huyo ndo kungwi mwenye jambo lake usiku wa leo. Huyo ana balaa ndugu yangu.
Ana balaa.
Itamwagika mvua ya hela humu ndani hutoamini.
Na nimeambiwa shughuli ya leo ina watu takriban 600.
Ni kweli. Watu karibia 600 hapo humu ndani na nitacheza nao, sio shida zangu. Nadhani unanielewa.
Nakupata. Na watu wanasema hii sio harusi, sio send off, sio kitchen party, lakini leo tunakwenda kumfunda mwali.
Leo mwali anatoka.
Hii ni ya kitofauti.
Hii ni ya kitofauti ndugu yangu. Unajua watu washazoea mwali akishatoka mkoleni anapewa tu zawadi zake mtaani. Lakini Mama Leila Msabaha kasema leo nafanya jambo. Leo nafanya kitu cha tofauti. Sitaki kufanya vitu ambavyo watu wamevizoea. Ndio maana kamleta Bona, katuleta MC, kamleta DJ mzuri, MC wazuri, ana jambo lake. Ndugu yangu nakwambia tena, inamwagika mvua ya hela hapa leo.
Leo mvua ya pesa inamwagika.
Sio shida zao matajiri. Mvua ya hela leo inamwagika hapa ndugu yangu.
Matajiri leo nasikia wote wako hapo, watoto wa mjini.
Wilaya zote tatu ziko hapa ndugu yangu. Kinondoni, Ilala na Temeke yote iko hapa.
Hatari.
Utaona mwenyewe, siongopei. Sio shida zangu.
Unamwambia nini yule ambaye anatazama sasa hivi yuko nyumbani, anakosa vitu gani hasa usiku wa leo, usiku wa tajiri Zubeda pamoja na Mtu Mahiri?
Ndugu yangu uliokuwa nyumbani, cha kusikusitizia, naomba uweke bando lako la kutosha, ingia YouTube, nenda pale kwenye shughuli zetu na Bona TV, ndugu yangu utaona mvua ya hela. Wewe sema una hela peke yako, kuna watu wana hela ndugu zangu. Watu wana hela jamani. Mwezi huu wa majanga, lakini watu wana hela.
Watu wana hela. Umependeza kweli kweli MC leo, umetumia gharama kiasi gani? Maanake naona dhahabu zimetaradadi, wigi pia lime hatari. Kiasi gani cha pesa kimemwagika hapa?
Ndugu yangu, mimi ni mtu simple sana. Sipendagi kujiweka mapana sana. Hela kawaida tu ndogo tu.
Kama kiasi gani?
Unajua bwana, designer wangu Mr. Designer Mpebo anapatikana mtaa Maumba pale. Makeup artist wangu anaitwa Darei, anapatikana Buguruni kwa Mnyamani. Nywele kwa Kitasa Hair Collection. Hizi Gold Star kwa mwali wangu mmoja anaitwa Dauma Telefoni. Hivyo yani nakuaga sipendagi kujiproduct na niliu sana, kujipaisha hivyo
Kwa kama milioni 2 au 3 hivi imekatika.
kidogo, sio sana.
Waonyeshe mshono, waonyeshe mshono. Na bwana, huyu ndio MC wetu wa leo, na kama unavyomuona amependeza kweli kweli, amedamshi na anasema leo basi atakwenda kusimamisha. Mimi nikushukuru bwana.
Asante, naenda kusimamisha mji kwa masaa kadhaa.
Asante sana.
Asante.